E bwana, bado comment za watu ni nyingi sana kwenye video ya Diamond Platnumz na Ashulei kule Mbeya siku ya jana kwenye Retro Tour. Dansa wa kwake Zuchu Ashulei na Diamond Platnumz juu ya jukwaa. Huyu hapa anasema hakuna alichokosea bwana, kwa sababu watu wameanza sana kumshambulia Ashulei kuwa kazi ndo basi tena, na vile ambavyo alisema Maimartha kuwa Diamond na Ashulei wapo kwenye mahusiano ya siri, basi watu wakasema ndo basi tena kazi yake. Pale wengine pale kwenye uwanja wakawa wanasema Ashulei kuwa makini wewe, Zuchu anakuona wewe, mashabiki sasa hao. Sasa huyu hapa anasema hakuna alichokosea, mbona yupo kazini? Zuchu ameolewa na Diamond Platnumz jamani. Ameolewa, anajiamini, hawezi teteleka na vitu vidogo vidogo kama hivyo. Huyu anasema Simba aliduaa kwa muda, akili ilihama, dada alivyoshuka chini akaanza kujinyonga. Ah, we. Huyu anasema michezo gani hiyo? Anasema Zuchu sio mimi, ila mimi ndo nimesema hapa leo kazi ipo. Yakada akasema ila Ashulei anasema yani huyu anafukuzwa kazi na Zuchu mtume. Huyu anasema kwamba tumekatazwa jamani. Yakada akasema mimi nasimama na Divoice, hawa waende selo. Huyu akaja akasema kuwa du, utafukuzwa kazi wewe. Usiombe Zuchu awe shabiki wa Arsenal, kazi huna dada. Huyu akaja akasema mimi dada yako wa Mai TV, kwa sababu kwamba hapo Simba Diamond dude lilisimama kinyama baada ya show, naamini hakuniangusha. Kwa sababu kwamba ngoja niende kwa Maimartha nikaone mambo kwa ushahidi. Sasa Maimartha utasikia mambo kwa ushahidi la Masimba, Zuchu kazi anayo. Ila Zuchu anakuona, ila wabongo bwana, eti Zuchu anakuona, ila wabongo bwana si wapo kazini. Kwa sababu kwamba Zuchu garanti yake imeisha isha. Anasema mi nimeona kabisa Ashulei hana kazi tena. Anasema mbona makelele tu jamani, hii ni kazi kikosekana. Anasema kwamba jamani, huu kazi ikikosekana sitomtetea mimi. Anasema kaweka mwingi sana. Anasema Mondi, tunakuona na jicho la tatu team Zuchu. Huyu akaja akasema kila nikiwaza nina mtoto wa kike na pagawa. Huyu akaja akasema mambo ya Mama Karen angeamsha sana. Mambo ya Mama Karen angeamsha sana. Kwa sababu kwamba watu wanaenjoy kwa kweli. Yaani mimi nipo Dar es Salaam mwaka wa 4 sasa hivi ila sijawahi muona Diamond. Huyu akaja akasema eti Zuchu anakuona wewe umeisha. Huyu akasema kwamba jamani mimi sijapenda. Huyu akaja akasema du, we dada wewe, haya Onesimo thank you, Onesimo thank you, ukitoka hapo nitafute pesa yako ninayo. Huyu akaja akasema Ashu, anasema kuwa naona leo umeamua kujiamulia mambo. Sasa subiri ufukuzwe kazi. Ila watu bwana wa Mbeya mmetisha sana. Yaani nimecheka mwe eti wewe Zuchu anakuona. Huyu akaja akasema hiyo style alobinuka hapo mwishoni unaiweza? Kwamba hiyo style alobinuka hapo mwishoni anaiwezaga. Huyu akaja akasema kwamba mzee wa Jehova Jire. Huyu akaja akasema ni bakora mbili, kwamba ni bakora tu.
Ila Chibu bwana du, kwa sababu kwamba issue iko deep sana hii jamani. Issue iko deep sana hii jamani. Huyu hapa anasema anasemaje huyu? Anasema kitu kimoja ambacho napenda kuhusu Ashulei akiwa kazini ni anafanya kazi kweli kweli. Huyu akaja akasema nimesikia eti jamani wanasema Zuchu anakuona. Huyu akaja akasema aibu naona mimi jamani, naona mimi. Sasa Ashulei jamani, kazi ndo shwa. Huyu akaja akasema kazi ndo imeisha hivyo. Kwa sababu kwamba eti Zuchu anakuona, watu wasitupe burudani jamani. Huyu akaja akasema King ni mmoja tu, kwa sababu kwamba Simba ni mmoja tu. Watu bwana walikuwa wanasema Zuchu anakuona wewe, Zuchu anakuona wewe. Sasa huyu hapa anasema jamani, mnataka watu tusipewe burudani. Huyu akaja akasema mimi naye mambo kama haya ni bora kuwa single, tusitaki pressure. Huyu anasema usifanye hivyo sister. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kwani wao wanasemaje hii nayo ya moto. Huyu anasema kwamba hadi wapiga matarumbeta wanashangaa. Kwa sababu kwamba hii alini tena jamani napitwa mimi. Huyu akaja akasema anasemaje? Anasema kwamba soon huyo demu atapitiwa na Simba. Yeye anasema hizi kazi jamani. Kwa hiyo anaburudisha kwamba kwa hiyo anamburudisha shemeji yake sio? Huyu akaja akasema kwamba kiboko ya kibamia ipo kwamba kiboko ya kibamia ipo, matokeo ndani ya wiki unapata. Huyu akaja akasema kwamba Mungu wangu jamani, Zuchu jamani. Huyu akaja akasema hiyo satin angevaa Harmonize basi Simbilis Mr Pimbi angewaka. Huyu akaja akasema kwamba issue ishakuwa deep hii, mibinuko extra. Huyu akaja akasema mtume, kwa sababu kwamba kumetokea nini? Anasema kwamba kumtetea Simba ni kazi sana. Hii ngoma bwana inahitaji mdada mwenye kalio. Huyu akasema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, akacheka. Anasema kwamba Zuchu akiona hii aise du. Huyu akaja akasema maji yakivuliwa nguo sharti yaogwe. Anasema mtakacha uvunguni sharti ainame. Mmekazana Zuchu Zuchu Zuchu, kwani Zuchu hakujua kwamba kwani Zuchu hakumjua bwana wake. Huyu akaja akasema one thing about her, she doesn't play. Huyu akaja akasema kwamba kajifungua ndebire huko, Zuchu kajifungua ndebire huko. Huyu akaja akasema eti umeisha, kwamba eti umeisha, Zuchu anakuona. Huyu akasema kwamba nimesikia Zuchu anakuona wewe. Akasema kwamba aibu naona mimi hapo mwishoni ui. Akasema kwamba alinyambulika balaa. Mama Kijacho atajifungua siku sio zake jamani. Huyu akaja akasema jamani jamani, Diamond be careful.